Wakati huo huo, Rais William Ruto ameshutumu maandamano ya Azimio yanayoongozwa na kinara wa muungano huo Raila Odinga, akisema serikali haitakubali mali ya wananchi kuharibiwa na maandamano hayo. Akizungumza huko Getacho, Nyaribari Masaba katika kaunti ya Kisii, katika hafla ya kumkaribisha nyumbani waziri wa elimu Ezekiel Machogu, Rais amesema kwamba yuko tayari kukabiliana na wale wanaokiuka sheria za nchi.
Muwache kunisumbua na mambo ya maandamano. Munipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana, nipange kilimo ya hawa wananchi, nipange vile tutazalisha chakula, nipange mbolea, nipange mbegu, hawa watu watuzalishie chakula, tupange tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya.
Na tuseme rais, na tumemwambia viongozi wetu ya kanisa jana kwa heshima kubwa, viongozi wa kanisa tunaheshimu nyinyi na tunafurahia mtatafuta amani, lakini hamwezi kutuambia tukae chini na yule mtu amelete fujo.
Anybody taking us back to the election is taking our country back.
Tunaomba kwamba yoyote, kwa sababu maandamano yafanywe kwa amani. Nchi zote nyingi zinafanya maandamano, lakini sio ya kuharibu mali ya wananchi.